Cheza hiyo kamari. Mimi nataka niwaambie hatuna time ya kuwaste. Hatuna time ya kupoteza na watu wa kucheza karata ya pata potea na guesswork. You must give us a plan. You must demonstrate to us that you have a track record of doing something. Ama namna gani? Yes. Hiyo ndio maneno tuko naye kwa kiwanja saa hizi. So, ndugu zangu, mimi nataka nimalizie kwa kueleza hivi. Hii mpango yote ambayo tunafanya, mimi nilisema ya kwamba this program and every other program, whether it is the export of labor, whether it is affordable housing, whether it is digital jobs, must be in every part of the Republic of Kenya, because we do not want any county, any region, any community, any sector of our society, or anybody for that matter, to be left behind. We must move together. We must move together. Na mimi nawauliza vijana, tusikubali kuingizwa kwa siasa ya ukabila. Oh, sijui wewe ni Mkikuyu, wewe ni Mluhya, sijui Mjaluo, sijui Mkalenjin, sijui nini. Hiyo ni siasa duni. Mtu kama hana ajenda atauza ukabila. Mtu kama hana mpango anauza chuki. You know? Mpaka wanafikia watoto wetu shuleni. Unataka kwenda kugawanya watoto shuleni. How desperate can people be? Let our children be. Let our children learn. Those children are Kenyans. Wherever they come from, whatever community they belong to, they are our children, the children of Kenya. Nyinyi mnanielewa? Tafuteni agenda, wachana na ukabila na chuki na fitina na propaganda. Tafuteni sera ya kutangaza kwa wananchi wa Kenya. Tumekubaliana jameni? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee, si namna hiyo? Wacha niwamalizie kwa kuwapatia, sikia my friends, wacha niwaeleze ya mwisho. Unajua kuna watu wengine hawaamini mpaka saa hizi ya kwamba it's possible to transform this nation. Let me give you one example. One, hii Kenya, 3 years ago, savings yetu ya Kenya mzima hii ile iko kwa NSSF, savings ya 60 years ilikuwa 320 billion, 312 to be exact. When I came into office, nikasema wacha tufanye vile best practice duniani kote. How do we increase our savings culture? Tukabadilisha sheria, tukabadilisha contributions. In 2 years, my friends, in 2 years, tumetoa pesa savings ya Kenya ya NSSF from 312 billion. Today, it is 600.